Mpenzi mtazamaji wa Green TV, kama ilivyo kawaida ya Green TV kukuletea habari za uchaguzi katika jimbo la Ukonga, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kinaendelea kunadi sera za mgombea wa jimbo hili Mwita Mwaikwabe Waitara. Leo hii Green TV ilikuletea matangazo moja kwa moja kutoka katika viwanja vya VODP vilivyopo katika kata ya Zingiziwa. Ni dhahiri shahri kwamba sasa kampeni zimeshika kasi, kila chama kikijinadi, kikiweka ushawishi wa kuwaomba na kuwasihi wananchi katika jimbo la Ukonga waweze kukichagua chama kile ambacho wanaona kwamba kinawafaa. Chama cha Mapinduzi, kulingana na takwimu za wachambuzi na wanazuoni, ni dhahiri kwamba kiko juu kwa takwimu, ambapo wengi wanasema huenda chama hiki kikachukua jimbo hili la Ukonga ambalo lilikuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Humphrey Polepole, kama ilivyo kawaida, alikuwa ni mgeni rasmi katika kampeni za leo. Hakuacha kueleza namna Chama cha Mapinduzi kilivyojipanga kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Ukonga. Akimnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole ameeleza kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha kwamba kero zote ambazo zinawakabili wananchi wa jimbo la Ukonga zinakwenda kuondolewa. Moja ya kero ambazo alizungumzia ni pamoja na mikopo kwa akina mama, vijana na walemavu, ambapo Chama cha Mapinduzi chini ya serikali ya CCM kimeandaa mikopo kwa vijana, kina mama na walemavu yenye takribani shilingi bilioni 4 ambazo hazina riba. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba watu hawa wanaweza kuanzisha biashara ambazo zitawasaidia katika kuondokana na umaskini. Si hilo tu, bali pia alieleza kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imetenga zaidi ya shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa kisima ili kuondokana na tatizo la maji. Aidha, aliwaeleza wananchi wa Zingiziwa kwamba Chama cha Mapinduzi kimejiandaa kuhakikisha kwamba kinaweza kujenga shule pamoja na kituo cha afya cha kisasa kabisa kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa wananchi wa Zingiziwa. Vilevile mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mwita Waitara akiwa amenadiwa na baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Hussein Mohamed Bashe kutoka jimbo la Nzega, Livingstone Lusinde kutoka jimbo la Mtera, walimweleza namna alivyo shupavu, mwenye uwezo mkubwa wa kujenga hoja pamoja na kuzitetea. Walimweleza kwamba Mwita Waitara ni mmoja kati ya wabunge ambao wanahakika iwapo wananchi wa Ukonga watampa nafasi ya kuongoza jimbo hili atawaletea maendeleo, kwanza kwa kuwa anatoka ndani ya chama chenye ilani. Naye mgombea Mwita Waitara hakuwa nyuma katika kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwita Waitara amesema kwamba kwake yeye kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, anaamini kabisa kwamba yale malengo, mipango aliyoipanga kwa muda mrefu ya kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Ukonga sasa itakwenda kutimia. Anaamini kwamba mipango hiyo itakwenda kutimia kwa kuwa ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi na serikali inayoongoza inatokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo kwake itakuwa ni rahisi kuweza kuwasiliana na viongozi wakuu wa serikali na kuleta maendeleo. Alieleza kwamba matatizo yaliyokuwepo katika kata ya Zingiziwa na jimbo la Ukonga kwa ujumla yanakwenda kupata ufumbuzi, akitaja matatizo kama miundombinu, umeme pamoja na huduma za afya ni moja ya changamoto ambazo amesema atakwenda kuzitatua kwa kushirikiana na wananchi, lakini akiamini kwamba changamoto hizo zitaondoka tu pale tu wananchi watakapompa ridhaa ya kwenda kuongoza. Anaamini hivyo kwa sababu anaamini kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola, mawaziri wake wote ni wa Chama cha Mapinduzi, kwake yeye itakuwa ni rahisi kwenda kuzungumza nao na kuweza kutatua kero hizo.
Wakati kampeni zikizidi kushika kasi, Chama cha Mapinduzi kimezidi kujizolea umaarufu mkubwa, huku kikipokea wimbi kubwa la wanachama kutoka vyama vingine vya upinzani na wengi wao wakiwa ni viongozi wa ngazi za juu. Hii inadhihirisha sasa dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kinazidi kukubalika ndani ya jamii na ndani ya wananchi, na hivyo huenda sasa jimbo la Ukonga kaingia katika mikono ya Chama cha Mapinduzi. Green TV itakuwa hewani ikiendelea kukuletea habari motomoto zinazohusu uchaguzi wa jimbo la Ukonga wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mwita Waitara. Kwa leo tumefikia mwisho wa matangazo haya, tukiamini kwamba utaendelea kufuatilia matangazo haya ya Green TV mpaka hapo tutakapokwenda kuhitimisha kampeni hizi. Niwashukuru timu nzima ya Green TV ikiongozwa na msimamizi na mwandaaji wa matangazo haya Maliki Nyumba, bila kusahau timu ya wataalamu. Na mimi niliyokutangazia matangazo haya ni Anthony Kitereli. Kwa leo niseme asante.